Yes, msanii Aslay anazidi kufanya maajabu baada ya kutoa albamu yake mpya, lakini kuna ngoma yake mpya bana inaitwa Zuhura. One of the best song inaitwa Zuhura, na watu wengi bana kwenye comment pale wamejaribu kunichekesha kweli kweli. Kuna watu wamejaribu kumuhusisha Zuchu kwamba kama mmemwambia Zuchu hizi, si kwa sababu wana mahusiano, ila tu kwa sababu ya jina la Zuchu kwamba anaitwa ni Zuhura. So watu wengi kwamba Aslay kaamua kumuimba bwana Zuchu, eh? Na jinsi ambavyo ameimba humu Aslay kwamba Zuhura alikuwa ni mwanamke ambaye alipendwa na mtu ambaye anafanya kazi kwenye serikali na alikuwa ana uwezo, alikuwa anamiliki majumba, vitu ambavyo vinamuingizia upato, vitu vingi sana. Kiufupi anaitwa tajiri. Hiyo ni mistari ambayo baadhi amejaribu kuimba katika ngoma hiyo. Lakini huyo binti akaamua kunasa katika penzi la Aslay. So Aslay akasema mimi hakuna cha maana ambacho nachompa zaidi ya penzi tu, najaribu kumfurahisha kwenye tendo. Sasa binti huyo amenasa kwangu mimi. Sasa watu wengi wamededicate kwamba hii ngoma kama ni Zuchu, lakini ni maoni ya mashabiki kwa sababu Zuchu anaitwa Zuhura. Kwa watu wakasema au itakuwa kamwimbia bwana Bibi Zuhura, Bi Zuchu. Unajua tena maoni ya watu, mapenzi ya mashabiki huwezi kuyakataa jinsi ambavyo wao wanahisi na kufeel namna gani. Lakini Aslay ametoa ngoma nyingi sana hivi karibuni kimfululizo. Katika miaka 10 Aslay anategemea kutoa ngoma 100. Yaani ngoma 100. Hiyo ingekuwa album, sio ingekuwa album ngapi? Ukifanya album ya ngoma 20 ina maana ingekuwa album 5. So kwa maana hiyo Aslay wakati ambao alikuwa yuko kimya alikuwa anapika ma-album. So ukienda kusikiliza ngoma ya Aslay kama ngoma moja Sijaona, one of the best song, Leo na Kesho, ngoma kali sana, Vina Muda bwana, one of the best song pia. Aslay na ngoma nyingi kali sana. Sasa hili swala la watu ukipenda ngoma Zuhura kwamba itakuwa kamwimbia Zuchu bwana, hii ngoma bwana angetaja tu Zuchu na nini. So mapenzi inaonekana kuna baadhi ya mashabiki wa Aslay wanampenda Zuchu na kuna baadhi ya mashabiki wa Zuchu wanampenda Aslay. So ni namna gani ambavyo hawa mashabiki wanajaribu kutamani kuona maybe ile jina la Zuhura bwana lingekuwa tu bwana kwa Zuchu. Unaonaje Aslay? Aslay bwana hii ngoma kali, lakini Aslay ameweza kuwasha moto kweli kweli. So maybe hii ni alama pia na ni fundisho kwa wasanii wakubwa kwamba Aslay amekaa kimya, lakini kuna ngoma ambazo anaziandaa. Ni ngoma ambazo Aslay amejaribu kuziandaa ni ngoma za moto. Wanasema toa moto weka moto, toa moto weka moto, hatupoi hatuboi. Waswahili wanasema hivyo. So Aslay anajaribu kufanya hiko kitu. Na nikumbuke kuna kipindi Diamond alifanya speech kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba, ambapo Wasafi walikuwa kama main sponsor na main distributor album hiyo wakishikiana na Ziki. Sasa Diamond alisema kwamba anatamani sana angeweza kumsimamia Aslay, angefika mbali sana. Badala ya watu kuweza kumshindanisha yeye na Aslay, wangemwacha tu Aslay ni mdogo wake jamani. Nasema Aslay mimi ni mdogo wangu, ningeweza kumsimamia angefika mbali. Alikuwa anaona kitu kwa Aslay. Sema ndo hivyo tu, hajabahatika kumsimamia Aslay. Na kuna za chini ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Aslay anasema Diamond anamchukia, za chini hizo za ndani ndani za wadau. Mimi mjumbe tu, na sometimes nazipokea na kuja kuzifikisha kwako wewe mtazamaji wetu. So walisema kwamba Aslay analalamika kwamba Diamond anamchukia bila sababu, ndio chanzo cha ngoma ile ya chuki kwamba mchuki na nini. So hayo ni maoni ya watu baadhi bwana. Unajua kwenye dunia kuna mengi na kuna vingi vya watu ambavyo wanasema na nini. So hayo yalikuwa ni maoni ya walimwengu kuhusu Aslay na Diamond. Sasa sijui utakuwa na maoni gani by the way. So watu bwana, hii ngoma ya Aslay wameielekeza kwa bibi Zuhura kwamba maybe ngoma ingekuwa angeambiwa Zuchu bwana, unajua. Na kuna mwingine akaja kucomment, tajiri ambaye maybe Aslay anajaribu kumzungumzia alikuwa na majumba na manini na mavitu, maybe ndo bwana Chibu bwana, unajua. So hizo ni comment. Ukienda katika hiyo ngoma jaribu kupita pale kwenye uwanja wa comments, utaweza kuziona namna gani ambavyo watu wamekuwa so excited kuona Aslay ametoa ngoma nyingi back to back kama hivyo, na ni ngoma kali sana, zimewavutia watu wengi by the way. Ni ngoma ambazo Aslay amefanya vizuri humu ndani na amejaribu kuwakilisha vizuri kundi lake la zamani. Na kuna ngoma kama sijaona amejaribu kuimba miondoko ile ile ya zamani ya Yamoto Band. So ukimwangalia Aslay ana moto wake jamani, kuna ule moto ambao Aslay anarudi nao, moto fulani hivi heavy. So mashabiki wa Aslay maybe wakae standby, wakae mkao wa kula kumwona Aslay anarudi. Na kuna kipindi inasemekana kwamba wawili hao walitaka kurudisha hata kufanya ngoma ya pamoja. So Mbosso alifanya interview kuna kipindi na alijaribu kufunguka kwamba alitamani siku moja kuona crew yao yote ya zamani inaweza kurudi. Actually crew yao inarudi inakuwa kama zamani. Alitamani kuona hivyo crew yao inarudi inakuwa kama zamani, lakini ndo hivyo tena, haijabahatika kuwa hivyo kwa sababu sometimes tunakuwa tunapanga, tunakuwa tuna wishes zetu kama binadamu, lakini pia Mungu anakuwa na wishes zake yeye. So haikuweza kufanikiwa hilo swala lao kufanya collaboration ya pamoja, unajua haikuwezekana, lakini maybe kundi la Yamoto Band pia lingeweza kurudi kama zamani kama wangetoa ngoma ya pamoja tu, hata ngoma ya kuwaridhisha mashabiki zao maybe kwa pamoja, maybe ingekuwa kitu kimoja kizuri sana.